Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa wetu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni fursa adhimu Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumo katika masiku haya ambayo takriban tunakaribia katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambaye maulama wetu wamesema masiku haya 10 ya mwisho yanayokuja ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora kuliko masiku 20 yaliyopita. Hii inamaanisha kwamba kama tulikuwa tukifanya ibada tofauti tofauti katika siku 10 20 za mwezi wa Ramadhani, basi sasa hivi inabidi tujizatiti sawasawa kukithirisha ibada mbalimbali ndani ya masiku haya 10 yaliyobakia. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye inaelezea ibada yake ndani ya masiku haya 10, Bi Aisha radhiyallahu anha anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ikiingia masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan, anahuisha takriban usiku wake wote na anasimama mchana wake wote, kwa maana anajizatiti na anajifunga kikoi vizuri kwa ajili ya kuleta ibada mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tunalahidh katika baadhi ya misikiti mingi kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo Waislamu wanavyozidi kupungua misikitini, na kusema kweli hii ni hasara kubwa sana ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man hurima khairuha faqad hurim, yule ambaye amenyimwa khairi za masiku haya, kusema kweli amenyimwa kitu kikubwa sana. Nayohusia nafsi yangu na wahusieni ndugu zangu Waislamu, haya ndio masiku ya kukazana kabisa kuleta ibada mbalimbali, swala tano, swala za sunna, qiyamu lail, kusoma Qur'an kwa wingi, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua mbalimbali kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yanatukabili, kuleta adhkar, kuunganisha undugu, kufanya ibadat mutaadia, ibada ambazo zina manufaa kwa watu wengine, kuwafuturisha waliofunga, kuwatembelea mayatima na kuwasaidia, kuwajulia hali wajane na walemavu. Haya ndiyo masiku ambayo tunatakiwa tufanye ibada ya kuaga. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, wallahi hatuna uhakika kama tutamaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na hata tukiumaliza hatuna uhakika kama kuna Ramadhani nyingine inayokuja ya mwaka 2023 tunaweza tukaipata. Ni wangapi tuliokuwa nao mwezi wa Ramadhani mwaka jana tukiswali nao mistari ya mbele misikitini, lakini leo hatunao, hawakupata fursa hiyo. Kitu gani ambacho kinatupa sisi uhakika kwamba Ramadhani inayokuja nasi vile vile tutakuwa hai na tutajitahidi kufanya ibada wakati huo? Tufanye ibada kama vile tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tutangulize mengi na tuvune mengi kabisa ambayo yameandaliwa katika masiku haya matukufu, ikiwemo usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, usiku wa cheo ambao mtu atakayepata bahati ya kukutwa na huo usiku wa cheo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba utakuwa katika masiku 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika masiku ya witri 21, 23, 25, 27, 29 ya mwezi wa Ramadhani. Tukithirishe kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, kwa sababu atakayepata fadhila za usiku wa Lailatul Qadr ni sawasawa na amemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 83 na nusu. Binadamu yote hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwasi miaka 83 mfululizo, lakini hiyo ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa mimi na wewe ndugu yangu Muislam tuweze kuitumia. Na waombeni ndugu zangu Waislamu, na najiombea katika nafsi yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuingia katika masiku 10 ya mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, uwezo wa kuweza kusimamisha ibada mbalimbali katika haya masiku 10 yanayokuja. Ndugu yangu Muislam, hii ni fursa ambayo kusema kweli hatutakiwi tuipoteze. Mashetani wamekwisha fungiwa, hakuna wa kumlaumu, lakini tumebaki na nafsi zetu ambazo kusema kweli zinatuharibia amali zetu nyingi sana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kwa nasaha hizi fupi naihusia nafsi yangu na nawahusieni Masiku yanayokuja, hebu tujaribu kusahau vitu vingine. Kama ulikuwa unafuatilia tamthilia katika televisheni, hebu acha ndugu yangu Muislamu. Kama ulikuwa unafuatilia masuala ya mipira, hebu achana nayo. Kama ulikuwa ni mtu wa maskani, magumzo, vichekesho na nini, hebu achana nayo. Hebu shinda na Qur'ani yako, mlilie Mwenyezi Mungu kwa dua zako, fanya adhkar kila baada ya wakati, watembelee ndugu wa karibu, tafuta kitu kidogo wafuturishe Waislamu, fanya mambo ya kheri ambayo hukuyawahi kuyafanya katika masiku mengine yaliyopita, kwa sababu masiku tulionayo ni masiku bora kabisa ambayo Muislamu akiyakosa na akikosa fursa hizo, kusema kweli amepata hasara kubwa katika maisha yake. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu kwa mara nyingine na kuhusia na wewe ndugu yangu ambaye unanitazama kwa mapenzi makubwa kabisa, hebu tujitahidi ndugu zangu Waislamu kuhuisha masiku haya yanayokuja kwa ibada mbalimbali, na tukithirishe kushinda misikitini na kuweka nia za kufanya i'tikaf. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.